Kulia, kushoto, kulia.
Tutafanyaje? Director ndo kaamua aanze na ngoma yake.
Kamua atuamshe na hiyo.
Tutafanya director kaamua aanze na ngoma yake.
Hatuna cha kufanya, hatuna cha kufanya. Hatuna.
Tunawaambia tu watazamaji, tutafanyaje sisi jamani, tutafanyaje? Hatari sana. Bana, hii ni Super Friday eh. Ndio muda kama huu hapa. Huu ndio muda sasa wenyewe. It's a weekend eh.
Yep.
Kila kitu kiko fresh kabisa. Na kama weekend bana, tunakutana hapa katika kuzi. Tuko na wewe muda huu hapa popote pale ulipo, uwe nyumbani, uwe club, uwe wapi, tuko pamoja na wewe au sio? Hii lengo lote ni tuko pamoja na washikaji hapa ambao tutakuja kuona ni nini wametuletea leo studio, video, ngoma kali, nini hivyo. Bana, mimi naitwa Allen Nzuri kwenye 1 and 2 DJ Winnie ambaye atapiga zile 1 2 1 2 mwanzo mpaka mwisho. Yeah. Lakini pia bana, napenda kukuambia wewe mtazamaji wa ITV SuperBrand Afrika Mashariki, shilingi milioni 1 iko hapa na The Base ITV kila siku ya Jumatatu mpaka Jumatatu. Jumatatu mpaka Alhamis, Jumatatu mpaka Ijumaa pale shilingi milioni 1 iko hapa, shilingi 200,000 kwa washindi watano ambao watashiriki mchezo super hivyo, au sio? Lakini pia usisahau kwenye taarifa ya habari pale kuna shilingi milioni 5, shilingi 500,000 kwa washindi 10 kila siku wanatoka pale. Lakini pia siku ya Alhamis ambapo kuna mini jackpot ni zinatoka simu aina ya smartphone, lakini pia na shilingi 500,000 kwa washindi. Ile jackpot ambayo ilikuwa ikifanyika kila Jumapili sasa hivi inafanyika na Jumamosi. Kwa hiyo ni Jumapili na Jumamosi. Kwa hiyo ni wewe sasa kwa shilingi 1,000 yako tu, buku lako tu. Lakini pia bana ile jackpot ya mwisho wa mwezi, zile kampeni zetu bado tunaenda nazo, zile kampeni bado zinaendelea. Kwa hiyo ni wewe sasa kushiriki mchezo super kwa shilingi 1,000. Buku lako wewe, buku lako wewe tu lile linaenda katika ile draw kubwa ya mwisho wa mwezi huu hapa, au sio? Bodaboda tatu, shilingi milioni 10, lakini pia gari Toyota aina ya ST iko hapa. Ni wewe kwa buku tu unanunua gari. Usha kufanya kitu kama hicho, usha kuona gari inauzwa kwa buku? Mike mwanangu eh?
Inawezekana, inawezekana, inawezekana.
Usha kuona hiyo?
Mimi sijawahi kuona lakini inawezekana.
Eti zenu usha kuona hiyo?
Ndio maana inaitwa bahati nasibu. Bahati nasibu hiyo.
Hatari sana. Bana, kama nilivyosema kwamba tuko pamoja na washikaji hapa ambapo tena kupiga nao story 1 2 3 nini, watuambie ni nini wametuletea studio. Bana, mambo vipi?
Bana fresh kabisa.
Fresh eh? Siku nyingine tena au sio?
Fresh. Yeah, siku nyingine tena.
Nani unaitwa mwanangu?
Bwana mimi naitwa Medi Bees.
Medi Bees.
Yo, yeah.
Kwa mtu ambaye amekutazama chapchapu hapa anaweza akasema Medi Bees ni msanii wa aina gani? Msanii wa ngoma aina gani ya muziki anaofanya?
Medi Bees ni msanii ambaye anaimba mziki wa aina yoyote katika ulimwengu huu.
Ehe.
Yeah. Ila anabadilika badilika kulingana na mazingira. Yeah. Yeah. Project iliyoisha ilikuwa ni ya Bongo Flava, lakini leo nimekuja tofauti kidogo.
Okay. Ile kwa ni Bongo Flava. Kwa hiyo mwanangu na switch yani
Yeah. Yeah, na switch kutokana na mazingira. Badilika kutokana na mfumo.
sasa hivi mko tofauti kidogo au sio?
Yeah.
Bana Zino vipi?
Shwari ese.
Fresh eh?
Kama kawa.
Tuko fresh mwanangu. Wanyama ni mwingi sana.
Fresh kabisa. Unyama
Naona kodi zimepangiliwa, zimepigiliwa fresh. Hatari sana. Msanii inabidi awe hivyo au sio?
sana.
Ile ngoma yako ambayo ulituleteaga hapa mapokezi yake yalikuwa vipi?
Ase mimi namshukuru Mwenyezi Mungu alikuwa vizuri, watu walipokea vizuri. Si unajua tena ukishafika ITV the best.
Amini mwanangu.
Vitu vinaitika.
Kila kitu kilikuwa fresh kabisa eh.
Sure kabisa.
Mapokezi yalikuwa ni mazuri sana.
Mazuri sana.
Mpaka sasa hivi ulipotoa ile ngoma, ulipokuja kuitambulisha hapa katikati hapo ulitoa ngoma nyingine ama ndio hii hapa imefuata?
Nilitoa ngoma moja ilikuwa inaitwa Hamjui Kuomba.
Hamjui Kuomba.
Hamjui Kuomba.
Hamjui Kuomba iko vipi hiyo?
Hiyo mnaoniombea mabaya hamjui kuomba.
Kwa hiyo inabidi waongeze.
Inabidi waongeze. Sure.
Kwa hiyo ikawaje na hiyo?
After that ndo nimeachia hii Sagodi.
Yeah, hiyo Sagodi eh.
Sagodi nipe mpenzi mwingine, huyu wa sasa amenishinda.
Niliona bana mpaka Novatus ile challenge. Novatus, unamjua Novatus Owini? Unamjua eh?
Yeah.
Ni nani?
Mbona naniliu hivyo? Hata mpaka nielezee.
Ni nani? Ni nani?
Astaki. Tatizo unapendaga kuniumbua.
Unajua dada kwenye masuala ya mpira si unajua yani hivyo eh.
Hatuko social sana kwenye mpira ila tunachungulia.
Sio sana. Anachungulia chungulia.
Bwana niliona ile Novatus amecheza ile ngoma yako. Ilikuwa kwa vipi?
Ile pale kwa sababu unajua nyimbo ya Sagodi.
Ni unafahamiana naye labda ulimtumia brother mfanye hivyo?
Hapana, sifahamiane naye kabisa.
Au ulikutana nayo tu?
Sifahamiane naye.
Yule ameamua kubless tu, amekutana nayo, ameamua kufanyia challenge.
Ma okay. Kwa hiyo ikawa hivyo. Au kumcheck hata nini ku appreciate mchongo.
Sijamcheki yani, kwa sababu ukiangalia clip ambazo zipo TikTok zipo tuna kama 50K hivi.
Okay.
Kwa hiyo ni nyingi sana. Mimi mwenyewe nimesanuliwa, nimetumiwa tu WhatsApp, nimeambiwa bwana mcheki Novatus kafanya challenge yako, challenge ni nyingi sana.
Challenge ni nyingi sana, challenge. Hatari sana. Bana, mpe kipaza hapa mwanangu. Vipi mwanangu?
Safi, nakuaje bro?
Kama kawa.
Safi.
Unaitwa nani?
Mzee, kwani unijui?
Alafu mbona ndo maana nimekuangalia mara mbili hapa yani.
Kwani unijui mzee leo sawa ndio. Si unanijua vizuri, watu wananifahamu fresh.
Leo si unaona miwani nini umebadilika? Eh?
Watu wananifahamu, wananifanyia kama yangu, unanijua.
Eh? Mimi naweza kuwa nakufahamu. Ila kuna wengine ambao unamjua, unajua sio kila mtu yani kila siku mtu atakaa kwenye TV anatazama. Kuna wengine ndio wape pale mtu ameamua tu kuangalia TV sasa hivi ndio amekutana na wewe sasa.
Kwa sasa hivi wengi wananifahamu sana. Wengi wananifahamu.
Kwa jina
Leo Sound wananifahamu kama
Leo Sound, au sio? Naona leo mwanangu vitu kama vya gold gold hivi nini miwani nini.
fresh ndo maisha yetu.
Eh? Uko fresh. Leo umetuletea nini?
Maisha yetu kila siku. Bora uende ngoma mpya, bora uende.
Bora uende.
Video.
Ile ngoma ambayo tulikujaga hapa na madansa nini na yenyewe mapokezi yalikuwa vipi?
Ilikuwa vizuri sana.
Mike.
Ilikuwa ni vizuri.
EP
EP inaenda vizuri.
iko fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Na hii ngoma ipo ndani ya EP ama?
Iko ndani ya, ni ndani ya EP.
Ipo ndani ya EP.
Ila ni video.
Tuko kuna tunazi drop drop yani moja moja.
Yeah, fresh, tunazipandisha fresh.
Ma okay. Haina noma mzee wangu. Medi. Aina gani ya muziki umetuletea leo?
Leo nimewaletea muziki fulani kama singeli michano hivi, lakini sio michano ile hapana.
Mzee wa kuswitch.
Michano fulani ambayo ukichana mtu anaelewa huyu anaongea nini.
Anajua kweli msanii.
Yeah.
Apige kelele afanye.
Apige kelele, yani hivi kitu kinasikika na ujumbe nafikiri watu wameuelewa sana. Yeah.
Muziki wa singeli bado na malipo mengi. Yaani malipo yake bado ni yale ambayo tulionaga kile kipindi cha kina Sholo Mwamba kina nani, kile kipindi ambacho waimba singeli walikuwa wa moto sana. Mpaka sasa hivi iko vipi mapokezi yake?
Singeli kawaida bado hujafika kule. Bado hujafika kule. Ndio maana wasanii wengi ambao wanatoka kwenye Bongo Flava kuna muda wanaimba singeli huwa wana switch wanarudi tena Bongo Flava kwa sababu wakiangalia kwamba kule kwenye singeli kuna vitu fulani bado havijakaa sawa sawa.
Okay. Yeah.
Bado kuna safari kidogo ya kufanya muziki wa singeli kuwa biashara. Yeah. Yeah.
Safari bado iko ni kubwa sana.
Safari ni kubwa kwa biashara.
Ku switch muziki wa singeli kuingia kuwa kama biashara.
Yeah.
Ila ukiangalia muziki wa singeli ni muziki ambao sisi ndio ile msemo ambao unakiona cha nini wenzako wanaweza kupata lini. Kule mbele muziki wa singeli unakubalika sana. Kwa sababu nimeona kuna zile clip ambazo zilikuwa zina trendi, wale wazungu wanacheza, wale madj wana play singeli, wazungu wanaruka, wanafanyaje. Yaani zinakubalika sana singeli. Ila ni huku tu sasa ambapo watu wengi wanachukulia ule muziki kama muziki wa kihuni, sijui vipi.
Ni kweli kwa sababu unajua sisi wenyewe ndio tunafanya muziki uonekane muziki wa kioni. Kulingana na mazingira jinsi tunavyouendesha huu muziki. Sisi wenyewe ambao ndio tunasema tunafanya huu muziki. Umeona? Sababu unakuta mazingira hata baadhi ya nyimbo ukisikiliza unaona kweli uwezo ukasikiliza ukiwa na mtu ambaye unamheshimu, uwezo ukapiga sehemu ambazo zinaheshimika. Umeona bana? Kwa hiyo kuna ile aina fulani ya watu ambao wanaofanya muziki mpaka unaonekana wa kiuni na ndio maana unashindwa kufikia hatua. Lakini muziki ni muziki mzuri na ndio muziki hasa wenye asili ya Kitanzania. Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya kwanza kubadilika wenyewe. Utakuta mfano video zetu tunazofanya, unakuta video umeweka watu yani wanacheza uchi kabisa hivi. Sasa sio maadili yetu, umeona? Kwa hiyo unajaribu kidogo, unaweza kutengeneza tu muziki ambao huo wa singeli kwa aina nzuri ya matamshi mazuri, pia video yake ikawa na mandhari mazuri ambayo maudhui ambayo yanafanya hata mtu ukiwa na mzee wako unaangalia, si unajua?
Mike, yeah.
Kwa hiyo sisi wenyewe ndio tunafanya mpaka sisi ambao tunaimba ndio tunafanya muziki unaonekana wa kiuni, sio masiara.
No, okay.
Ya, ila wazungu wamepokea vizuri. Kuna mshikaji wetu mmoja anaitwa DJ Traveler, anarusha sana nje huko.
Yeah, ndo Traveler, yeah, ndo huyo.
Yeah.
Mwanetu Sagodi.
Yes.
Title, unajua ukiingia of course sasa hivi tukiandika pale YouTube Sagodi inatokea ngoma yako.
Yeah, mapema sana.
Ila nani alikupa ushauri wa kuchagua hiyo title?
Kwa sababu ukiangalia mule nimezungumzia sana Sagodi.
Watu wakasema mbona kama hii ya nani?
Bando.
Ya Bando na nani mwingine yule?
Bando MC na
Sagodi, Godi, nani?
yule nani? Bade.
Baddest. Kwa sababu title za Sagodi ni nyingi sana unajua.
Mimi nafikiri ni kwa sababu labda kwa wakati huu ndo tumeachia hizo Sagodi kama zimefuatana, lakini ukiangalia nyimbo zingine pia title zinafanana, ziko nyingi sana. Isipokuwa tu inategemea wewe mule umezungumzia nini.
Okay, inategemea na wewe Sagodi umezungumzia vipi.
Umeimba nini mule?
Idea ya Sagodi tulipata vipi? Hii kama piano fulani hivi eh?
Afro piano fulani.
Zile Afro piano.
Sure.
Mimi ni mpenzi sana wa Afro piano. Hizi ambazo sasa hivi tunaziona ndo zinafanya vizuri kutofautisha na zile boom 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 bam bam bam, hizi mapiano fulani hivi za kama unaimba alafu unapigwa na mdundo. Ndio hizo tunazoona kina Dayo wanazifanya hizi eh?
Yeah, sure.
Kina Rayvan hizo.
Kina Rayvan, yeah.
Nani alikupa idea?
Idea mimi mwenyewe huwa zinanijia kichwani, au mimi mwenyewe nikiamua ku create idea kwamba nitengeneze kitu fulani, au sometimes ni vitu pia ambavyo vimeshawahi kunitokea au kutokea jamii. Kwa hiyo naamua ku create idea kulingana na mazingira yaliyonizunguka.
Okay.
Yeah.
Hatari sana.
Sure.
Producer wa ngoma?
Producer wa ngoma humu wamefanya watu wawili. Kuna Gopa na Mafeeling.
Mafeeling. Ambapo kuna mmoja amefanya hapo, kuna mixing na wa kumalizia.
Mafeeling.
Alianza Mafeeling kufanya kila kitu.
Kuna aloanza ni Gopa akamaliza mastering Mafeeling.
Mafeeling.
Yeah.
Okay, na mixing kila kitu alimaliza yeye.
Amefinal kila kitu.
Yeah, okay. Hatari sana.
Yeah, sure.
Bana, tukazitazame ngoma eh.
Yep.
Tambulisha ngoma mwanangu pale.
Bana, ni Zeno TZ hapa. Nyimbo yangu inaitwa Sagodi, nipe mpenzi mwingine, sasa hivi ndo wanaoita, lakini inaitwa Sagodi. Ukiingia YouTube hapo utanikuta hapo ukisearch Zeno TZ Sagodi.
Okay.
Karibuni sana.
Yeah. Tambulisha ngoma mwanangu.
Bwana, kwa jina ananiita Mary Bees, leo na release nyimbo yangu mpya, video yangu hii hapo inakwenda kwa jina la Baba Kijacho.
Baba Kijacho.
Yeah.
Bwana mzee wangu, ngoma ipo kwenye EP yetu.
Ipo. Bana, Leo Sound hapa.
Ehe. Leo Sound au sio?
Bora uende, ngoma bora uende. Nahitaji support yenu kubwa.
Bora uende. Bwana, tunaweza kutazama ngoma alafu tuangalie. Michongo ni michongo.
Yep.